Taarifa ya ujenzi wa mradi wa maghala 112 ya kuhifadhi nafaka eneo la mtaa wa Kiumba katika kata ya Lyamkena inayosomwa kwa wajumbe kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Njombe tarehe 23 mwezi wa 8 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe kamati ya siasa wilaya. Halmashauri ya mji Makambako ilianza ujenzi wa maghala ya kuhifadhi nafaka katika mtaa wa Makatani kata ya Lyamkena tarehe 1 mwezi wa 10 2018 ukiwa unatekelezwa na wafanyabiashara walioomba kujenga kwa mfumo wa jenga endesha rejesha, yaani PPP. Mradi huu unatarajiwa kuwa na maghala makubwa 10 yenye vyumba 10 10 vya maghala madogo kwa kila jengo na majengo ya maghala madogo yenye 4 yenye vyumba 8 vya maghala kwa kila jengo. Lengo la ujenzi wa maghala ya nafaka Lengo la ujenzi wa maghala haya ni kuboresha mazingira ya kufanyia biashara ya nafaka na kuwahamisha wafanyabiashara wa mazao wa nafaka kutoka kwenye makazi ya watu kwenda kwenye eneo rasmi lililotengwa kwa ajili ya shughuli za kutunza na kuuzia nafaka lenye ukubwa wa mita za mraba 8495. Utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa maghala ya nafaka. Mradi hadi kukamilika unatarajia kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.24, ambapo hali ya utekelezaji wa ujenzi ni kama ifuatavyo. Ujenzi wa maghala ya nafaka makubwa 10. Kuna jumla ya maghala ya majengo 8 ambayo yanaendelea kujengwa kati ya majengo 10 yanayotarajiwa kujengwa, ambapo majengo 5 yamepauliwa na kuezekwa na majengo 3 yamekwisha kupauliwa na yanasubiri kuezekwa na majengo 2 yanaendelea katika ujenzi na hatua ya msingi. Ujenzi wa maghala madogo 4. Kuna jumla ya majengo 4 yanayotarajiwa kujengwa ambapo majengo 2 yamekwisha jengwa na yamepauliwa na kuezekwa. Jengo moja limekwisha jengwa kuta na linasubiri kuanza kupauliwa na kuezekwa na jengo moja lipo kwenye hatua ya msingi. Halmashauri pia imeshakamilisha ujenzi wa matundu ya vyoo na bafu kwa ajili ya kutoa huduma kwa watumiaji wa soko, ambapo ujenzi wa vyoo hivi vimetekelezwa kwa mfumo wa jenga endesha rejesha. Vile vile halmashauri imefanya kazi ya kusafisha na kusawazisha eneo la maghala ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya kuanza kutumika soko hili. Aidha, baadhi ya maghala wafanyabiashara wa mazao ya nafaka wameshaanza kuhamia. Hitimisho. Halmashauri inapenda kuwashukuru wadau wote wa maendeleo ambao walijitokeza kushirikiana na halmashauri katika utekelezaji wa mradi huu ambao ukikamilika kwa 100% utaboresha mazingira ya biashara ya nafaka kwenye mji wa Makambako na mkoa wa Njombe kwa ujumla wake. Pia utaongeza mapato ya halmashauri. Naomba kuwasilisha.
Kama unavyoona wapo mbele yako. Na sasa ujenzi huu ulianza mwaka 2018, wameenda wakijenga hadi hapa walipofikia, lakini na walishapewa barua ya kuhama eneo lile na deadline ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 8, lakini wanahama kwa taratibu. Kuna wengine bado wanasogea kwa eneo lile kule. Sasa waliobaki ni wale ambao watakuwa wanahamisha mizigo au kupakia, walishanunua mzigo wanaruhusiwa kupakia na kusafirisha kwenda kuuza kule walikopanga, lakini wanaoshusha mzigo sasa haturuhusu kabisa, na tushafanya matangazo, washapewa barua, lakini wametangaziwa na wanalielewa hilo.
Kupaboresha, basi tuone namna gani angalau huduma zile za muhimu zinapatikana. Nashukuru umetuambia kwamba choo sasa wadau wameendelea kujenga pia kwa PPP, lakini pia umetuambia kwamba huduma zingine zinaendelea. Basi kama maji hayapo yasogee, kwa sababu najua kabisa kazi zao ni za vumbi, maji kwao ni muhimu, lakini umeme ni muhimu zaidi. Lakini pia kwa bajeti za siku zijazo tuanze kuangalia njia muhimu kwa ajili ya kufikisha magari mazito. Umeme. Meneja yuko tayari kuleta pa umeme kadri kwa haraka iwezekanavyo. Na nadhani atafanya haraka, iko ndani ya uwezo wake, kwa sababu umeme uko jirani. Lakini pia swala la njia kupitika, kwa maana ya barabara za kuingia ndani na kutoka. Nashukuru sana mwandishi ametukumbusha kwamba inaweza isiwe kwa kiwango cha lami la kwanza, lakini la pili bado yeye hana bajeti, itabidi mkae muongee muone namna gani mnaweza mkatekeleza mradi huu. Na ameshauri kwamba ikiwezekana basi hata kwa kokoto, lakini iweze kupitika mwaka mzima, sio vibaya kwa kuanzia.
Nimempa maelekezo kwamba mtakaa mzungumze, muone namna gani hilo tunalizungumza linaweza likawa limekamilika, ili haya magara yaweze kuonekana kwamba ni magara rafiki, yanaweza yakaingia na yakatoka. Kuna kitu kingine cha ziada, mkurugenzi. Hawa wengi wao waletaji hapa magari huwa hawakodi, wengine wanayadandia, na hawa yanayodandiwa magari mengi mara nyingi yanakuwa hayako kwenye ruti zilizotarajiwa. Sasa unaweza ukaingiza gari ya mtu hapa ikang'ang'ania, ukaingiza mgogoro mkubwa sana. Aliyeomba limsaidie na yule dereva aliyetaka kumsaidia, na mwisho kaonekana kwamba tumeingiza watu kwenye mgogoro mkubwa. Lakini barabarani kunaingilika, inatoka, ina maana la kwanza waletaji mzigo watavutika kumwaga Makambaku kwa sababu kunaingilika kirahisi. Wafanyabiashara tunaona kwamba bora kushusha Makambaku ni namna gani rahisi kufika mzigo na kutoka, kwa maana kwa tafsiri ya wale wenye magari. Kwa hiyo tumewasaidia wenye magari haya kuingiza mizigo kwa kiwango ambacho kinafaa. Utaratibu uingie mwisho saa ngapi? Najua wao wanajua namna kujipanga, na kwa muhimu wa kazi yao wao wenyewe watajielekeza kwamba je, unaweza kufanya masaa 24 au pungufu, hilo liko ndani ya uwezo wao. Lakini hayo mawili ambayo tumezani kwamba tuelekezane, nadhani hayo ni ya msingi na bahati nzuri.
Kama tulivyoanza kukaa mwanzo, kwa sababu ni jenga tumia na arejesha. Kwa bahati nzuri nguzo zimeshasogea pale. Kwa hiyo hilo tutakaa kama tulivyokuwa tunakaa siku zote. Na hata hilo la barabara naomba nilisemee, ni kweli walivyotakiwa kuhamia hapa barabara haikuwa hivi. Kwa hiyo mkurugenzi, kwa maana ofisi ya mkurugenzi, naona mtaona hivyo visiki tumevitoa, tumeitengeneza barabara kwa hatua za awali, lakini tunafikiri kabla ya kuanza mvua tutajitahidi kadiri tutakavyoweza kimwagwe au zege. Nadhani tutashirikiana na wataalamu kutoka TARURA, lakini tulishaongea na watu wa TANROADS pale sehemu ile ya kuingilia tutaweka culvert, na wao sasa wana taratibu zao, tulishaomba. Kwa hiyo watatupa maelekezo, lakini hawana pingamizi, wataenda kukubali. Hivyo visiki vyote tutaenda kuvitoa. Nadhani viongozi mmeona jitihada za mkurugenzi, tulianza kuisawazisha barabara tukatoa baadhi ya visiki. Kwa hiyo tunaendelea, wale vibarua mnaowaona kila siku, basi wamemaliza huku, watahamia upande mwingine. Kadiri mlivyoanza kukaa hapa ndani au kufanya shughuli zenu hapa ndani, ndivyo changamoto zinajitokeza. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi kuzitatua kwa uharaka zaidi, ili nyinyi muweze kufanya kazi kwa utulivu na amani bila bughudha yoyote. Nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi ndio hivyo, tutafanya jitihada za dhati ili wawe na amani katika eneo hili.
Naitwa Leo Titus Sanga. Mimi ninavyoelewa na ninavyojua, kwa kweli la msingi alipoongea kiongozi wa serikali, la kwanza na barabara ilikuwa ni vizuri zaidi, yani kabisa hilo ilikuwa liwe first one, yani liwe la kwanza kabisa kuliko yani mazingira yote yani, kwa sababu bado hapa gari kubwa ikinyesha mvua hapa kabisa, hapa gari kubwa hapa haitoki, kwa sababu mimi ni mkazi na ni mbebaji, naona faida inaponufaika wakazi wenzangu na mimi nanufaika vile vile kwa kupata angalau ajira ilikuwa ndogo ndogo.
Mpaka zipi?
Hizi hizi za kubeba hizi ninapopata 200 300 hizi ni ajira zangu ambazo zinajitahidi katika maisha yangu nilikuwa nayo, ambaye ni familia yangu inanufaika kulingana na bajeti nilikuwa nayo.
Kwa jina naitwa Aika Anthony Mgindo. Kwa mradi tunamshukuru Mungu kwa kweli kuna chochote tunachokipata. Kwa sababu tunalea watoto wetu kupitia hii kazi. Pia tunaendelea kufanya hata mambo mengine kupitia hii kazi pia. Ambacho tungependa kiboreshwe hapa zaidi kwa kweli ni umeme na barabara. Kwa sababu mazingira hayajawa kama ni rafiki kwetu, kwa sababu saa nyingine yanaweza kamwagika mahindi chini, vumbi ni jingi. Ni kweli unatusaidia
Tuambie unatusaidiaje? Unawasaidiaje? Ndio tusimulie sisi.
kwa ajili ya mradi, kwa hii kazi tunayoifanya au kwa mradi.
Mradi wenyewe kwa ujumla, kuanzisha soko hapa una tija kwenu?
Yaani ambacho tumekipenda kwa kuanzisha soko hapa, kwa sababu inakuwa ni eneo moja. Mteja atakayehitaji bidhaa ya aina yoyote ile anaipata sehemu moja. Sio kusema atahangaika aende huku aende huku, hapana, anaipata sehemu moja.
You are watching Digital News Tanzania.